Na SYLI Classic TV, ALAWI JUNIOR huyu hapa brother.
Mambo vipi?
Inakuaje?
Fresh kabisa.
Umekuwa missed in action mzee. What's good?
Ni mambo mengi tu, majukumu ya kifamilia nini. Unajua sisi wengine sio tunafanya tu muziki, pia na familia pia nakuwa na kuangalia.
Oh yeah?
Yeah.
Unasafiri sana wewe jamaa.
Nasafiri kwa sababu ya familia yangu iko na mtoto yuko nje ya Tanzania, kwa hiyo lazima nisafiri nikamwona, yuko Uingereza, kwa hiyo lazima nienda kumuona kila baada ya muda fulani.
Uko wapi? Umezana nani huko?
Nimezaa na mdada ambaye anaishi kule.
Yeah?
Yeah.
Sawa, juzi nilikuwa naangalia ngoma yako uliofanya na Ommy Dimpoz, nilikuwa na mshikaji pale akaniambia hii ngoma kwanza Alawi hawezi rudia ngoma kali kama hii hapa. Alafu akasema wewe ndo mtu ambaye umemleta Esma Platnumz mjini.
Hapana, sio kweli.
Kwa nini?
Kwanza kipindi kile nafanya nyimbo ilikuwa bado watu walikuwa bado hawajamfahamu sana kivile, lakini siwezi kusema kama eti amejulikana kwa sababu ya kwangu. Yeye pia ni maarufu kwa sababu ya kaka yake ni mtu maarufu, kwa hiyo nafikiri hicho ndo kimfanya ajulikane zaidi, lakini siwezi kusema mimi ndo nimemfanya awe maarufu, kwa sababu hata kwenye video niliyofanya naye hakuonekana kivile sana, kwa sababu alikuwa wasichana wengi, na alifanya kwa sababu kama ni rafiki yangu, na sasa hivi ni pia ni shemeji yangu, lakini kwa hiyo hivyo
Huo urafiki bado upo mpaka sasa hivi?
yeye bado upo, ni yani sio urafiki, ni Esma ni kama shemeji yangu kwa sababu mume wake ni rafiki yangu wa karibu, kaka yake pia ni rafiki ya. Kwa hiyo hivyo yani, unajua sio lazima kila watu ambao mnafahamiana wote mwe karibu, haiwezi kuwa hivyo, kwa sababu yeye ana mambo yake anafanya, mimi pia na mambo yangu nafanya, lakini ni watu ambao tunaheshimiana, yani hivyo tunajua kabisa fulani yuko sehemu fulani anafanya nini, huyu anafanya nini. Yeye ni mfanya biashara sasa hivi, tena mfanya biashara mkubwa tu.
Game ni aje brother? Tumestop kabisa maana tunakumisi mzee.
Na sio kama nimestop game. Unajua maisha sio kufanya mziki tu peke yake, kuna maisha zaidi ya mziki. Mziki unafanya unapopata nafasi, unaelewa? Kwa sababu kwanza mziki wetu una changamoto nyingi. Unaweza kuona mimi nafanya mziki, lakini nafikiri wewe moyoni kwako unasema mbona Alawi simuoni sehemu fulani ambayo anatakiwa kuwa, ni kuwe na mimi mwenyewe najua kuna sehemu natakiwa kuwepo, lakini sipo ile sehemu. Lakini ndio mwisho wa siku ndio mziki ulivyo. Hata Marekani sio wasanii wote wako on top. Kuna wasanii wako on top, kuna wasanii wako katikati, kuna wengine wako chini. Lakini mwisho wa siku wote wanafanya mziki. Kwa hiyo tunafanya mziki kutokana na mzunguko unavyoenda. Hainivunji moyo wala hainichukizi wala hainifanyi niwe na stress. Sina stress, unajua mimi ninavyoishi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaendelea kufanya mziki.
Comment za washikaji zikoje kuhusiana na game yako?
Washazoea. Mwanzo walikuwa wanaona mbona jamaa ana delay sana, lakini wameshazoea, ndio niko hivyo. Nakaa kimya natoa. Na hivyo sitaki kutoa kwa sababu eti nionekane natoa sana. Kwa hiyo ukitoa sana ndio nini? Unapata nini? Mziki ni sasa hivi mziki ni biashara mzee. Ukifanya mziki sasa hivi inabidi utoe pesa, utumie pesa kufanya mziki. Kwa hiyo mimi hainiumizi kitu chochote yani. Naona kawaida.
Yeah? Sawa, 2020 mzee, cha mwisho cha kumalizia sasa hivi.
Nyimbo mpya inakuja na video kali hivyo. Ndio hicho. Mimi ndio yani ziko. Sitaki kuongea mpaka kazi inatoka ndo naongea. Always niko hivyo.
Asante sana brother.
Bwana asante.